Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wasallimu tasliman. Wabaad, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni wasalimu kwa salam za watu wa peponi, amani ya Allah subhanahu wa ta'ala, baraka zake pamoja na rahma zake ziwe juu yenu nyenyote ambao mnatufuatilia kupitia kituo chetu hiki cha urushaji wa matangazo Tahfidh Online Madrasa. Ni sauti ambayo inasikika kutokea hapa jijini Pretoria kukufikia popote pale ulipo ulimwenguni. Hii ni Tahfidh Online Madrasa kutokea hapa nchini South Africa, ambayo kimsingi inajihusisha kutoa elimu ya dini tukufu ya Kiislamu kwa rika zote na jinsia zote kupitia njia ya mitandao ya kijamii. Kimsingi wapo wengi kama wewe ambao wapo nasi katika safari ya kujipatia maarifa ya dini tukufu ya Kiislamu. Inawezekana haufahamu ama haujui kusoma Qur'ani tukufu, ama unataka kujifunza Qur'ani, basi tunaweza tukasema ya kwamba Tahfidh Online Madrasa ipo kwa ajili yako na ndiyo suluhisho la hayo maswali yote ambayo unajiuliza. Sauti ambayo kwa sasa unaisikiliza, mimi jina langu naitwa Ustadhi Abu Mahir Mbelekwa. Nikukumbushe tarehe ya leo ni tarehe 20 Rabiul Awwal 1447 sawa na tarehe 12 Septemba mwaka 2025. Karibu sana katika darsa hili ambalo kimsingi limelenga ama limedhamiria kuweza kukupa elimu na maarifa kuhusiana na masala kadhaa ambayo haya kimsingi yanapatikana katika tajwid katika Qur'ani, katika usomaji wetu wa Qur'ani kidogo tuweze kuimprove, na hapo mbele kidogo nitakuja kukueleza topic ambayo leo biaunillahi subhanahu wa ta'ala tutakwenda kuisoma biaunillahi subhanahu wa ta'ala. Nikukumbushe kwa wewe mwanamke wa Kiislamu tarehe 13 ambayo ni kesho biaunillahi subhanahu wa ta'ala, tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2025 kutakuwa na muhadhara insha Allah. Hivyo wanawake wote mnatangaziwa kuhudhuria muhadhara huu ambao utafanyika majira saa 1 na dakika 15 jioni kwa saa za East Africa, na muhadhara huu utakuwa live kupitia mitandao yetu ya YouTube pamoja na WhatsApp. Kwa hivyo tutatuma link katika groups mbalimbali ili watu waweze kupata taarifa hii, na mada kubwa itakuwa ni huyu ni mwanamke wa kuigwa. Huyu ni mwanamke wa kuigwa. Moja kwa moja tuende katika mada yetu leo insha Allahu taala, siku ya Aljumaa. Tuna darasa la ziada na darasa hili kimsingi halipo katika vile vipindi vya timetable yetu ya darasani. Leo insha Allahu taala tutakwenda kujifunza hukmu za mimu katika usomaji wetu wa Qur'ani. Hivyo wewe ambaye unayefuatilia matangazo haya kupitia YouTube, ni vyema na vizuri sana tena sana kuweza kuwa na kalamu pamoja na daftari. Lakini pia ndugu zangu ambao tupo hapa darasani, pia bila shaka ni vyema kwetu kuweza kuwa na kalamu hiyo pamoja na daftari kwa ajili ya kunukuu vitu kadhaa.
Unajua, unaposoma somo la tajwidi, ndugu zangu katika iman, kwanza unajipa mwenyewe uwezo wa kuweza kusoma Qur'ani kisawasawa kwa hukumu zake na sheria zake. Yaani unapoisoma tajwidi, tayib, unapoisoma tajwidi vizuri inakupa uwezo wa wewe kuweza kuisoma Qur'ani kwa kuchunga hukumu zake na sheria zake. Kwa hivyo leo insha Allahu taala tutakwenda kusoma hukumu za mimu katika usomaji wetu wa Qur'ani. Kwa hiyo ni vyema sana tena sana kuweza kuwa na kalamu pamoja na kiandikio ama daftari ili tuweze kuwa ni wenye kunakiri na kuzingatia kwa kukiandika pembeni kile ambacho tunachokisoma. Ndugu zangu, nimetuma kitabu katika group. Aha, naomba kila mmoja aweze kukifungua kwenye grupu la official la hapo. Nimetuma kitabu, naomba tufungue sisi ambao tupo katika call hii. Yeah, naomba tufungue hicho kitabu, ndicho tunachoenda kukitumia leo. Na fungua ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa ngapi? Let me check. Let me check it. Let me check it. Fungua ukurasa wa 13. Fungua ukurasa wa 13. Fungua ukurasa wa 13. Fungua ukurasa wa 13 kwa haraka haraka. Lakini wewe ambaye unafuatilia kupitia YouTube nitakuwekea skrini hapa uweze kuona insha Allah. Nitakuwekea skrini hapa wewe ambaye unafuatilia YouTube. Acha ni share screen yangu ili uweze kuona hapo. Tayib, bila shaka skrini yangu inaonekana. Acha tuende ukurasa wa 13, 13. Kitabu chetu jamani kinaitwa Simple Rules of Tajweed. Kimeandikwa na taasisi ya Jamiyatul Ulamau Taalim Board nchini South Africa. Kwa hiyo tuende ukurasa wa haraka haraka 13, 13, 13, 13. Ukurasa wa 13, ukurasa wa 13, ukurasa wa 13. Naomba tufungue pia na nyinyi ambao mupo katika WhatsApp call. Mpo ambao katika WhatsApp group call, naomba tufungue ukurasa huo wa 13. Tayib. Haya, sasa tunaanza na naomba pia mweze kunisikiliza vizuri sana. Ndugu zangu katika imani, hapa katika hiki kipengele cha mim ni moja katika vipengele muhimu sana katika usomaji wetu wa Qur'an. Unajua watu sometimes tunafanya makosa haya ya usomaji wa Qur'an, inawezekana hatujui, ama kama tunajua basi pengine hatujafundishwa kiundani, ama pengine tumesahau na kadhalika. Sasa leo ninakwenda kukufundisha, na hii mada ni muhimu sana, itakusaidia kuweza kujua kwamba hii ni aina fulani ya mim na natakiwa niweze kuisoma hivi. Tayib. Anasema the rules of mim, the rules of mim, kwa maana kwamba ahkamu mimu, hukumu za mim katika usomaji wetu wa Qur'an. Asema the mim sakin has three rules. Mimu yenye sakin. Kwa hiyo leo tunakwenda kujidiscuss zaidi mimu yenye sakna. Asema mimu yenye sakin ina sheria tatu ama ina hukumu tatu. Mimu yenye sakin ina hukumu tatu. Hukumu ya kwanza anasema ni idgham, na hukumu ya pili anasema ni ikhfa'u, na hukumu ya tatu anasema ni idharun.
Ni wakati gani mimu yenye sakin katika Qur'ani inakuwa ni tunasema kwamba inakuwa ni idgham, na muda gani inakuwa ni ikhfa, na muda gani inakuwa ni idhar? Inakuwa idgham, anasema mwandishi if a mim appears after mim sakin, ghunna will be made. Sawa, eh? Asema kama mim itakuwa imepatikana baada ya mim sakin, yani mim yoyote ile ikajitokeza baada ya mimu yenye sakna, hapo anasema ghunna inatakiwa iweze kuletwa, na hii tunaita idghamu mimu sakin, kwa maana mimu sakin ambayo inakuwa na asli ya idgham. Ndugu zangu katika imani, tutambue, ukisikia neno idgham inatokana na neno ghunna. Idghamu maana yake ni kusoma kitu kutoka katika pua yako. Kwa hiyo sheria ya kwanza, mimu yenye sakin ikawa katika hukumu ya idgham, maana yake ni pale ambapo tumeipata mimu, sawa, mimu ya aina yote ambayo imekuja baada ya mimu yenye sakna, yaani kwamba mimu ina sakna halafu mbele yake pia ikafuatiwa na mimu nyingine. Hiyo mimu haijalishi iwe na fatha, iwe na kasra, iwe na dhamma, sawa sawa, eh? As long as ni mim, basi hapo tunasema kwamba hii mim inakuwa ni idghamu mimu sakin, ni mimu yenye sakin ambayo ipo katika hukumu ya idgham, ambayo inasomwa kwa mfumo wa idgham. Mfano ndo hapa anasema lakum ma, lakum ma, sawa sawa, eh? Lakum ma. Ukiona kitu chenye ghunna, naomba hii uikariri na uiandike pembeni vizuri sana. Ukiona kitu chenye ghunna, uvutaji wake inakuwa ni kuanzia haraka 2 mpaka 4. Andika hiyo, kuanzia haraka 2 mpaka 4. Lakum ma, sawa, eh? Kwa hiyo hii tunaita ni idghamu mimu sakin ama mimu sakin idgham. Kwa hiyo hii inakuwa ni idgham, sawa sawa, eh? Mim yenye sakin, sawa sawa, eh? Sasa tujitahidi wakati wa usomaji wetu, tukiona mim imefuatana na mimu mwenzake, huyu anakuwa ni idgham. Ambapo tukija pia kwenye nuni sakin, mfano na watoa kidogo nje, tukirudi katika mfano wa nuni yenye sakin halafu mbele yake kukafatiwa na mim, nuni yenye sakin mbele yake kukafatiwa na mim, sauti yake itakuwa ni ile ile tu, lakini hukumu zile zimetofautiana, kwamba hii ni hukumu yenye nuni yenye sakin, hii ni hukumu ya nuni yenye sakin, na hii hapa ni hukumu ya mimu yenye sakin. Remember here we not discussing about nun sakin or tanwin. Remember this. We currently discussing about mimu sakin. Mimu sakin, yani mimu inapokuwa na sakna inakuwa na rules gani katika usomaji. Alafu mfano mwingine anasema yatiyannakum minni, yatiyannakum minni, yatiyannakum minni. Kwa hiyo katika usomaji wetu tujitahidi tuchunge zile haki za herufi. Unajua maana ya tajwidi hiya i'ta'u kulla harfin haqqahu wa mustahaqqahu, sawa sawa, eh? Yaani kuipa haki yake herufi na vile inavyotakiwa isomwe. Hiyo ndio tajwid. Kwa hiyo katika usomaji wako ujifunze ku apply the rules of tajwid, the rules of recitation, the Quran Sharif. Kwa hiyo Yatiyannakum minni. Kwa hiyo hiyo unaoitazama hapo ama unaoiona hapo ni mimu yenye sakina, alafu mbele yake imefuatiwa na mimu yenye kasra. Kwa hiyo hii inakuwa ni idgham, na idgham asili yake inatoka puani. Kwa hiyo mfano ukasema yatiyan, ukifumba ama ukaziba, when you close your nose you won't be able to pronounce it or to say it. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuitamka endapo utaziba pua yako. Kwa hiyo tujitahidi insha Allah katika usomaji wetu tujue. Unajua changamoto ni kwamba inawezekana sisi twajua kusoma Qur'ani, but we don't know which rule do I apply here, which rule do I give here, kwamba ninaleta aina gani ya sheria katika usomaji. Mfano mtu umuuliza, mtu asoma ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum, mtu anasoma kama hivi, lakini hajui sasa kuna aina gani ya mada, kuna aina gani ya usomaji, ama kuna herufi ipi ambayo imemfanya ivute. Kwa hiyo ni vyema wakati tunasoma, when we reciting the Quran Sharif, it is better to know which rule do we apply when we giving our recitation. Mtu akiwa anasoma ni vyema ajue kwamba sheria gani ambayo anakuwa anaifanya wakati anasoma Qur'ani. Hii itakuwa ni bora zaidi. Unajua Qur'ani kuisoma, mfano tu kwa wale ambao wanachukua tafsiri course, wanafunzi ambao mnachukua masomo ya tafsiri, bila shaka mnaelewa mnapokuwa unasoma labda leo unasoma yauma yafirru almar'u min akhihi, you know the meaning of what you're reciting, kwamba unachokisema unajua tafsiri yake. Oh, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu, wa ummihi wa abihi. So unajua tafsiri yake, sio tu kujua kusoma, bali unajua kile what has been discussed here, kitu gani ambacho kinazungumziwa ama kimezungumziwa katika hii aya. Kwa hiyo unapokuwa unajua tafsiri, sio tu tafsiri, ukajua pia na sheria za usomaji, sio sheria za usomaji, ukajua kwamba hapa ninasoma kwa sababu gani. Hii inakuletea ladha sana na kuongeza hofu juu ya kile ambacho unachokisoma na kukijengea heshima. Unajua wenyewe wanasema kwamba kama haujui unapokwenda ama unapotoka, kama haujui unapotoka ni rahisi sana kupotea unapokwenda. Maana yake nini? Kama haujui sheria za usomaji wa Qur'ani ni rahisi sana we kuipuuzia Qur'ani. Hutokuwa leo na mahaba na Qur'ani kama haujui sheria, haujui taratibu, hii inatakiwa isomwe hivi na hii inatakiwa isomwe hivi. Kwa hiyo ni vyema, hani'an lakum, na ni vyema sana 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 tunapokuwa tunasoma Qur'ani ni vizuri kuweza kuleta sheria ama kuleta kuchunga zile taratibu za usomaji wa Qur'ani. Twende katika mfano namba 3, anasema ilaikum mursalun. Ilaikum mursalun. So let me get my Quran here. Ngoja tuangalie sasa mifano ambayo imejitokeza, kwa sababu hii ni mifano ya kwao. Hebu tutazame mifano ambayo imejitokeza katika Qur'ani yenye idghamu mimu sakin. Yenye idghamu mimu sakin. Bana. Na nyinyi huko pia mnisaidie kutafuta, eh? Na nyinyi huko nisaidieni kutafuta. Tutazame mfano ambao unakuwa na idghamu mimu sakin. Idghamu mimu sakin as-sakin. Na nyinyi huko pia nisaidieni kutafuta huko. Tusaidiane kutafuta ili tukiwa tuna rifaa tuwe tuna rifaa kitu ambacho tuna uwezo nacho. Saidieni kutafuta pia na nyinyi katika hii juzu amma. Tusiondoke mpaka tutafute mfano, tusiende katika idghamu nyingine mpaka tutafute mfano, mifano. Ehe.
Acha tutafute mfano hapa. Tayib, mimi nimepata katika Suratul Mutaffifina. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Katika Suratul Mutaffifina aya ya 14 Allah subhanahu wa ta'ala asema kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Right? Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kwa hiyo qulubihim ma qulubihim ma kwa unatakiwa uweze kuivutia kuanzia haraka japo 2 mpaka 4. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sio kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun, yani unaikata ile no. Kwa hiyo ujue kwamba hii ni idghamu mimu sakin, lakini pia ni lazima na ni vyema ujue kwamba hii ni kuna hukumu ya idghamu, unatakiwa uweze kuleta idgham katika usomaji wako. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. So ni hivyo. Otherwise kama mmepata mifano mingine insha Allah, lakini mimi mfano wangu wa haraka haraka ulikuwa ndio huo. Kwa hiyo ni muhimu sana tunapokuwa tunasoma hata katika aya ya 4 katika Suratul Mutaffifin, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun. So something like this. Twende katika sehemu ya pili, asema ni ikhfa'u mimu sakin. Sawa eh? Ni sheria ya usomaji wa Qur'an, lakini katika upande wa ikhfa'u. How come? Inakuwaje hii? Hii anasema endapo herufi ba appears after mim sakin, then ikhfa will be made. Kwamba endapo ba inapojitokeza baada ya kuonekana kwa mim sakin, basi hapo tunatakiwa tuweze kuleta ikhfa, na tujue pia asli ya ikhfa pia ni magic between two letters, kwa maana ni kuunganisha kati ya herufi mbili ambao pia yenyewe ina apply rules ile ile ama sheria ya ghunna. Sawa eh? Kwa hiyo hapa kidogo there is a little bit slight changes, kuna mfanano na mabadiliko kidogo. Angalia kule katika iqlabi, katika hukumu ya nuni yenye sakin na tanwin, tulisema endapo tunapoikuta tanwin, right? Endapo tunapoikuta tanwin ambayo aidha fathatain, kasratain, dhammatain, halafu mbele yake kukafuatiwa na ba, hiyo tulikuwa tunaita iqlabe kama mnakumbuka vizuri eh? Kwa maana yake tulikuwa tunaibadilisha sauti ya nuni kwenda katika sauti ya mim. Tayib, lakini hapa anasema endapo utakapokutana na mimu yenyewe, sasa mimu yenye sakin alafu mbele yake ukakutana na ba, hiyo haiwi tena iqlab, inakuwa ni ikhfa'u mimu sakin. Kwa maana yake inakuwa ni mimu yenye sakin ambayo ipo katika sheria ya ikhfa'u. Kwa hiyo unapoikuta mimu sakin alafu mbele yake ikafuatiwa na ba, ni vyema na ujue, lazima ufahamu ya kwamba hiyo ni inakuwa ni ikhfa'u mimu sakin, ni sheria ya mimu hiyo na sio tena sheria ya nuni. Kumbuka ndugu zangu, kuna sheria za nuni ama tanwin na kuna sheria ya mim. Kwa hiyo tunapokuwa tunasoma ni vyema na ni vizuri sana kuweza kuwa makini katika hivi vitu. Kwa mfano nasema wama hum bimuminin. Kwa you may ask somebody today, right? Kwamba kwa nini tunasema wama hum bimuminin? Anaweza kukwambia kwamba kwa haraka haraka Hii hapa ni iqlab, si ndio eh? Yaweza kukwambia kwamba kwa haraka haraka hii ni iqlab. Why? Kwa sababu sauti yao inatoka ni moja, lakini hukumu yake si iqlab. Hapa hukumu yake ni ikhfa'u mim sakin. Kwa hiyo ni vyema wakati tunasoma kwanza tujue kwamba hii ni aina gani ya hukumu ambayo ninaileta hapa, lakini sio hivyo tu, iwe kwamba tujue namna ya usomaji wake. Usomaji wake unakuwa ni ule ule, una apply ghunna katika kile ambacho unachokisoma. Kwa hiyo ni vyema na muhimu watu kuweza kufahamu vitu muhimu sana katika recitation zao, vitu muhimu kama hivi. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa pia una mark. Mfano mwingine anasema rabbahum bihim. Hii nafikiri katika sura Shams, kwenye washamsi wa dhuhaha, asema is it inna rabbahum bihim yawmaidhin la khabir? Which sura is this? Inna rabbahum bihim yawmaidhin la khabir, katika hiyo sura. Kwa hiyo tunapoikuta mimu yenye sakin alafu mbele yake ikafuatiwa na ba, basi inakuwa ni what we call it, tunaita ni ikhfa'u mimu as-sakin. Mfano katika suratu Shams Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alaihim rabbuhum bi, right, bidhambihim. Hapa kwenye bidhambihim, rabbihim bi rabbuhum bidhambihim, rabbuhum bidhambihim. So here tumefanya nini? Tumesoma ikhfa'u mimu sakin. Kwa hiyo katika usomaji wako darasani naweza nikakuuliza, hebu stop, hebu niambie, nielezee hapo, hiyo ni hukumu gani? Manake bila shaka hutoweza kung'aza macho tena na kutulia kusikilizia mwalimu anasema nini. Unatakiwa uweze kuleta jibu kwamba hii ni ikhfa'u mimu sakin. Ya'tasim billahi, huo ni mfano mwingine, lakini anasema fahkum bainahum, huo ni mfano mwingine. Kwa hiyo tunapoikuta ba mbele yake ikafuatiwa, I mean tunapoikuta mim mbele yake ikafuatiwa na ba, basi ni muhimu kuweza kujua ya kwamba hiyo ni ikhfa'u mim sakin. Ya mwisho anasema ni idharu. Hukumu yake nyingine mimu sakin pia ina hukumu ya idharu. Hapa sasa ndo naomba sasa nisikilize vizuri katika makosa ambayo naweza nikawataja hata watu wanaoyafanya ni hapa katika hiki kipengele. Yaani kiufupi, karibu asilimia yote ya wanafunzi wangu wote, wanafunzi wetu wote hapa wanadunda katika kuleta kujua hii ni hukumu gani, na si tu kujua, kuisoma kwa usahihi. Tayib, anasema endapo herufi yoyote ukitoa ba na mimu zikaja baada ya mimu yenye sakna, hapo utakiwi kuweka ghunna. Endapo herufi zozote isiwe ba na mimu, yani ni vice versa ya ikhfa na idgham. Herufi yoyote isipokuwa ba na mim appears after mim sakin, then you should not apply ghunna. Utakiwi kuleta ghunna, do not make ghunna, ndio? Haya, mfano nasema lakum dinukum. Remember when we discussing about idhar, remember we talking about to read something directly without giving it from your nose, without reading it or taking it from your nose. Tukiwa tunasema kwamba idhar, kumbuka hapa haikubali idhar. Idhar doesn't accept any kind of nasal sound. Yani lazima ujue idhar sehemu yoyote utakayoikuta haikubali sauti kutokea puani. Idhari yenyewe inatoka kavu kavu, yajitegemea yenyewe. Kwa mfano nasema hapa lakum dinukum. Mfano lakum dinukum, kuna mtu utamsikia asema lakum dinukum, lakum dinukum. Sasa haya ni makosa, huwezi ukasema lakum dinukum. Remember idhari hata haraka moja haitaki kuwekwa, hata haraka moja hupaswi kuweka katika idhari. Lakum dinukum waliyadin. Hayo ni makosa. Kwa hiyo utakiwa useme lakum dinukum waliyadin, lakum dinukum waliyadin, Lakum dinukum waliyadin, na sio lakumu. Maana kuna wengine wanashindwa kuweka hiyo, yani hawaweki ghunna, ila wanabadilisha sauti ya herufi, kwa maana ile vowel ya herufi ile vowel ya herufi ama irabu ya herufi wanaibadilisha kutoka katika sukuni wanaipeleka katika dhamma. Lakumu dinukum ni makosa. Ukisema lakumi dinukum ni makosa. Sahihi ni kusema lakum, unafumba mdomo wako na usi take time. Don't take time. Lakum dinukum waliyadin, sio lakum dinukum waliyadin, no. Lakum dinukum waliyadin. Mfano mwingine nasema alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Alam yaj'al, sio alamu, sio alami. Lazima ukae kati na kati. Uitamke herufi na uipe haqqahu wa mustahaqahu, haki yake na inavyotakikana. Tayib, lakum dinukum waliyadin. Kwa hiyo ni vyema sana tukaweza kujua na kufuatiliza. Falahum ajrun ghairu mamnun. Falahum, sio falahum ajrun, falahum ajrun. Don't take time when you pronounce mim sakin. Don't take time when you pronounce idharu mim sakin. Don't take time. Ukitake time tayari umeshaharibu. Na usibadilishe mimu kuipeleka katika dhamma wala kuipeleka katika kasra. Maradhi ya watu wengi kama hawaweki ghunna katika hii idharu mim sakin, basi watakuja kuweka fatha au watakuja kuweka kasra ama dhamma. Mfano lahum ajrun, makosa. Lahumi ajrun, makosa. Falahum ajrun, falahum, hum, hum. Tayib. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa mifano. Sasa hebu tujaribu kubaraza na kuchagaza hapa, tutazame baadhi ya mifano ambayo ni ya idhar. Right? Okay, mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura alafu Alam Tara ndio imejaa vitu vingi sana hivi vya idhar mimu sakin. Mfano Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Kwa hiyo alam sio alami, sio alamu. Alam. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Mfano mwingine alam yaj'al, sio alamu, sio alami. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim. Waona hapo eh? Ndio maana kule akakwambia if the letter beside ba and mim appears after mim sakin then you should not make ghunna. Wa arsala alaihim to, yani quickly unapoitamka mim unakimbilia katika, lakini katika utamkaji wako wa mim jitahidi sana usije ukaitamka mim kama dhamma, usije ukaitamka mim kama kasra. Sio wa arsala alaihimi wala wa arsala alaihimu. Wa arsala alaihim tayran ababil, wa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum ka, sio faj'alahum ka'asfin. No. Idhar huwa mara nyingi haikubali ghunna. Narudia tena kusema idhar mara nyingi, tena mara nyingi sana huwa haikubali ghunna. Kwa hiyo katika usomaji wako ni vyema ukaapply idhar, ukadhihirisha na sio kufanya ukanungunika. Yani hapo unachotakiwa kukifanya ni kudhihirisha na sio kunungunika. Naomba tuelewane vizuri. Hapa hutakiwi kunungunika katika idhar, watakiwa uweze kudhihirisha. Hii kama nafahamika vizuri. Kwa hiyo hiyo ndiyo baadhi ya mifano ya idhar. Kwa hiyo ombi langu kubwa kwenu wanafunzi nyinyi, jitahidini sana kuweza kuelewa kwamba Hizi ni aina gani za hukumu na zinatakiwa ziweze kusomwa vipi? Ombi langu kubwa kwenu ni kwamba lazima muweze kujua hukumu mbalimbali za usomaji. Lazima muweze kujua hukumu mbalimbali za usomaji. Lakini pia ukishajua hukumu mbalimbali za usomaji, basi uziapply katika usomaji wako. Sawa sawa, eh? Ukishajua tu kwamba bwana, hapa mimi nimeelekezwa nifanye hivi, basi ni vyema na ni vizuri ukaweza kuapply huo usomaji. Sawa sawa, eh? Tayib. Naomba hebu tujifunze kitu kimoja leo pia cha ziada. Hii nafikiri kwenye kitabu hicho hakitakuwepo. Tusome kitu kinachoitwa The Rules of Ghunna in Nun and Mim, kwamba sheria sasa tunakwenda kujifunza sheria za ghunna katika mim na nun. Unajua watu wengi wanajua kwamba ghunna inapatikana kwenye nuni, lakini pia hata mim. Na ghunna pia imegawanyika mara ngapi? Mwandishi anasema ghunna means to produce a nasal sound, kwa maana kwamba ghunna ni kile kitendo cha kuzalisha sauti kutokea puani, yani sauti yako unaizalishia kutokea puani. Na ni wakati gani? Anasema wakati ni pronouncing a nun sakin or mim sakin, yani unapoitamka nuni sakin ama mim sakin, hapo unatakiwa uweze kuleta ghunna. Lakini sasa lazima ujue kwamba kama ni idharu, ndo hapa sasa nimewafundisha pale hapa katika kitabu changu kingine hiki ambapo hapa ninacho physically, sina hard copy, mimi sina soft copy. Hata wewe ambaye unatazama YouTube huwezi ukakiona. Ni kwamba anasema sheria ya kwanza ya kuleta ghunna, naomba hapa pia muandike sheria ya kwanza ya kuleta ghunna katika mim na nun. Sheria ya kwanza anasema nun ama mim endapo inapokuwa na sakin. Lakini ukumbuke na kuongezea kitu cha ziada, hiyo mim sakin isiwe katika upande wa idhhar, eh? Isiwe katika upande wa idhhar. Sawa, eh? Kwa mfano kama ikhfa au idgham. Kwa hiyo mimu inapokuwa na sakin ama mimu inapokuwa na sakin, hapa tunatakiwa tuweze kuleta ghunna. Sawa sawa, eh? Sheria ya kwanza, andika please, andika, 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 andika. Hiyo ndiyo sheria ya kwanza, mimu ama nuni inapokuwa na sakna. Kwa hiyo next time nikija kukuuliza kwamba hebu niambie sheria za ghunna katika nuni na mimu ni zipi? Kwa hiyo sheria ya kwanza, endapo nuni ama mim ikawa na sakin, hapo tunaweka ghunna. Tayari, eh? Ya pili anasema pronouncing a nun mushaddada au mim mushaddada, kwa maana kwamba nuni inapokuwa na shadda ama mimu ikiwa na shadda pia tunaleta ghunna. Tutakuja kuangalia pia mifano na tuone ni namna gani tunaweza tukasoma. Kwa hiyo sheria ya pili anasema endapo nuni ama mim ikawa na ghunna. I'm sorry, sorry, sorry. Afwan, afwan. Uzee, uzee, uzee. Asema nuni ama mim ikawa na shadda. Endapo nun ama mim ikawa na shadda. Kwa hiyo hapa tunaweza kuapply ghunna ya mimu sakin ama nuni, I mean mim ama nun. Kwa hiyo katika rules za ghunna katika nuni na mim, kwa hiyo maana sheria ya pili kwamba pronouncing a nun mushaddad au mim mushaddad, kwa maana kwamba nuni inapokuwa na shadda ama mim inapokuwa na shadda. Lakini sheria ya tatu anasema pronouncing tanwin, sawa, eh? Unapokuwa unaitamka tanwin, how? Anasema the duration of a ghunna is one alif, which is the duration of time required to open a closed finger or to close an open finger. Hii tuachane nayo. Anasema endapo umeitamka kwa maana herufi ya nyuma halafu ikafuatiwa na mim, ama umeitamka herufi ya nyuma yenye dhammataini, kwa maana umeitamka herufi ya nyuma ambayo ina tanwin halafu ikafuatiwa na mim, ama ukatamka herufi yoyote ile ikafuatiwa na mim ama nun, Ukatamka herufi yoyote yenye tanwini alafu ikafuatiwa na mim, mfano dhamma ikawa na taamin, herufi yoyote ikawa na dhamma taini ama na kasra taini ama na fatha taini, alafu mbele yake kukafuatiwa na mim ama nun, basi hapo tutaweka ghunna. Si kama nimeeleweka hapo jamani? Haya, hebu tupekue mifano. Arrahman. Haya, mfano wa kwanza anasema pronouncing a nun sakin, kwa manuni yenye sakin ama nuni iwe na sakin ama mim iwe na sakin. How? Hebu tutafute mfano wa mim uwe na sakin. Kwa mfano ndo hapo kwenye hii mifano hapa ya juu, mfano lakum ma yatiyannakum ma. Kwa hiyo ikiwa hivyo, au mfano wal asr, mfano sasa wa nuni yenye sakin wal asr innal insana lafi khusr, innal insana lafi khusr. Mara nyingi huwa nahuzunika sana napomsikia mtu anasoma kwa makosa ilhali nilishapigia sana kelele darasani. Najisikia uchungu sana, ila natamani muweze kurekebisha hayo. Kwa hiyo unapoikuta nuni ina sakin ama mimu ina sakin, weka ghunna. Na ghunna hapa, kwa kuwa ninyi ni wanafunzi, ninaomba mkariri, maana kuna hali sasa inatakiwa watu wakariri. Naomba mkariri ya kwamba unatakiwa uweze kuhesabu vidole vyako, usiachie hiyo nuni mpaka vidole vyako vio umevihesabu mara nne. Kwa maana innal, nataka nije kuya kwenye insana, insan, si ndio? Insan, si ndio? Kwa hiyo nuni ina sakin, ndio maana tumeweka hivyo. Kwa hiyo nikakuuliza kwa nini unaweka ghunna hapo? Why? Kwa sababu nuni ina sakin, na moja katika sheria za ghunna katika mim na nun, moja wapo sheria yake mim iwe na sakin ama nuni iwe na sakin. Si lazima zifuatane, ila nuni utakapoikuta ina sakin apply ghunna. Mim unapoikuta na sakin, lakini katika mim isiwe ya idhhar, katika ile hukumu ya idhhar mim sakin isiwe hivyo. Kwa hiyo utajitahidi. Kwa hiyo sheria nyingine akasema pronouncing a nun mushaddada au mim mushaddada, kwa maana kuitamka ama herufi nuni ama mimu ikawa na shadda. Ndio hapa mfano katika wal asr. Wal asr innal insana lafi khusr. Kwa hiyo innal insana lafi khusr, inna a'tainaka al-kauthar, inna a'tainaka al-kauthar. Kwa hiyo hiyo ni ghunna. Why ghunna? Kwa sababu sheria ya ghunna katika mim na sakin, katika mim na nun, sheria yake moja wapo pia nun iwe na shadda ama mim iwe na shadda. Mfano wa shadda tumeiona mifano mingi sana hapa, sana sana, haswa tumeiona mifano mingi. Mfano innaha alaihim musada. Ukiwakuta wale watu wanaosoma tajwidi Qur'ani kwa tajwidi hapo utakuta wanaweka haraka zaidi ya sita kutokana na sheria zao za recitation huko. Utasikia innaha alaihim musada, si ndio? Hiyo ni sheria zao katika usomaji wao. Lakini sisi usomaji wetu wa kawaida ambao ni kiraa cha kawaida, tunasema kwamba hapa anatakiwa uweze kuapply kuanzia haraka mbili mpaka nne. Innaha alaihim musada. Kwa hiyo ni vyema mtu akatambua hiyo. Lakini mfano mwingine anasema endapo ukaisoma herufi ya nyuma ina fathatain, ama dhammatain ama kasratain, alafu mbele yake ikafuatiwa na mim ama nun. Kwa hiyo anasema hapo uta apply ghunna, uta apply hukumu ya nuni, I mean ghunna ya mimu ama nuni. Mfano hapa tutazame, aya anasema mfano wa jamani wa, ukisikia nuni yenye sakin ama tanwini ndio kitu kimoja. Kwa mfano katika Suratul Al-Bayyina Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya ya 4 anasema wama tafar, mbali sana huko, naenda mbali sana kwenye rasulun min Allahi. Aya, rasulun min Allah, rasulun min Allah, rasulun min Allah. Ndio maana hata katika adhana, kama mtu anasikiliza adhana, ukisikia ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Muhammad. Kwa hiyo anaweka tashdidi ile kutokana na hiyo huruz. Kwa hiyo hapa rasulun minallahi kuna dhammatain ambayo imefuatiwa na mim, dhammatain alafu imefuatiwa na mim. Rasulun min Allah suhufan mutahhara, rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara, rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Kwa hiyo pamoja na mifano mingine kama hiyo ambayo kimsingi inakuwa ni mifano dhahir. Kwa katika usomaji wetu biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, tujitahidi sana kuweza kuapply hizi sheria. Kwa hiyo leo nimeona sasa nigusie katika hii hukumu ya mimu yenye sakin, pamoja pia na hii hukumu ya ghunna katika mimu pamoja na nun, kwa sababu ni vitu ambavyo vinaendana. Na kama kutakuwa na mtu mwenye swali kutokana na hii mada ambayo kimsingi nimejaliwa leo kuweza kuwafundisha, basi naomba insha Allah aweze kuuliza swali lake. Kama kutakuwa na mtu mwenye swali basi aweze kuuliza, otherwise tunatakiwa tuweze kuapply ama kusoma vizuri kwa kufuatisha kanuni, sheria za usomaji. Ni muhimu sana tena sana. Na hivi vitu ndugu yangu katika imani, kama hujavipitia vitakuwa vinakusumbua sana. Yaani kuwa na desturi ile ya kupitia pitia kitu sawa sawa, yaani kuwa na desturi ya murajaa, kuwa na desturi ya kupitia pitia vitu. Ukisha kuwa na desturi ya kurudia vitu mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara mara kwa mara, itakusaidia wewe katika kuvikumbuka. Na pia jitahidi unafanya practice. Yaani mfano kama hapa leo nimefundisha, jichukue mwenyewe, Jichukue mwenyewe ama jisikilize mwenyewe, unakuwa unafanya okay, ustadhi amefundisha hivi, sheria hii inakuwa hivi na sheria hii inakuwa hivi, alafu ujione kwamba okay, mara kwanza nilikuwa nikifanya hii mistakes kwa makosa, sasa hivi nimerekebisha makosa yangu. Ama mara kwanza nilikuwa nikisoma hivi, sasa hivi ninasoma hivi. Kwa hiyo mwenyewe unajifanyia evaluation na unajifanyia assessment. Hii itakuwa ni njia moja bora ya kuweza kutusaidia sisi katika usomaji wetu, katika safari yetu hii ya usomaji. Kwa hiyo tujitahidi sana insha Allah. Haya, kama kuna yeyote mwenye swali basi naomba aulize, lakini kama hakuna swali tuweze kutamatisha hapa. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Swali langu ni hili, unapoingia kwenye YouTube au kwenye vipindi vya TV Imani, kwenye kipindi cha tajwid, huwa wanaita idhihar shafawia au idgham shafawia au ikhfa shafawia. Je, wapo sahihi?
Yeah, wapo sahihi. Sasa
Unaweza ukaita
sijajua wewe msingi wa swali lako ni upi.
yaani hii tulivyoisoma idhiharu ya nun sakin inapokutana, yani idhiharu inapokutana na mimu mwenzake inatakiwa tuite idghamu ya mim sakin. Sasa kwenye kipindi ninachofuatiliaga kwenye TV wanaita idgham shafawia.
Yeah, yani hii ni utofauti tu wa majina.
Sasa nilikuwa nauliza
Kwa hiyo mtu atakayesema idghamu, anasema idghamu shafawia ama akasema mwingine idharu shafawia, ni sawa sawa tu. Kwa sababu let me give you the simple of idghamu shafawia. Inakuwaje? Occurs when a mim with a sakin or mim, I mean nun with a, I mean mim with a sakin. Hii inakuwa inaitwa idghamu mimu shafawia. Idghamu, I mean inaitwa mim sakina au inaitwa mim, I mean idghamu shafawia. Kwa hiyo ni utofauti tu wa majina. Mtu atakayesema idghamu mimu sakin yupo right, na atakayesema idghamu shafawia yupo right.
sawa, ni hilo tu, nijua ziko tofauti. Shukran, jazakallah khair.
Na neno shafawia ni nini? Ni kwamba it is a word that derived from shafawi which means a lip, kwamba ni neno ambalo linatamkwa kutoka katika midomo. Yani shafawi ni mdomo, sawa? Shafawia kwa maana ni kitu ambacho kinatamkwa kutoka katika mdomo. It indicates that the rule involved the lips, kwa maana kwamba unachokisoma kinatokea katika lips zako, kwa maana unachokisoma lazima midomo yako ikutane. Mfano mtu anasema Muhammadur Rasulullah, Muhammad. Kwa hiyo it's the same thing. Mwingine. Mwingine mwenye swali. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nilikuwa nauliza lakini kuna hii kwa nini idgham, kwa nini nasema idgham sijui bilhunna wala bila hunna, kivipi vipi?
Sijakuelewa.
Kama vile ukhti alivyosema kama katika YouTube kuna idgham sijui shafawia, yaani majina tofauti tofauti. Je, ukitia na ama bila hunna, idgham bilhunna?
Sasa hii inakuwa ni sheria nyingine sasa ya usomaji. I mean sheria nyingine katika zile hukumu za nuni sakin. Hapo umeingia katika rules ama sheria ama hukumu za kuisoma nuni ikiwa na sakin ama tanwin. Lakini sisi tumejifunza mim ikiwa na sakin. Kwa hiyo ukisema idghamu bi ghairi ghunna na idghamu bi ghunna, manake hii ni rule ya nini? Ya nuni sakin. Shanaelewa eh?
Naam, ustazi. Na swali lingine ni yani hii izihar shafawi ya mimsaki mimi sijaielewa vizuri.
Ndiyo.
Endapo herufi mbili zitakapokutana na yani endapo hizi herufi mbili zitakapo, yani izharu inakuwa izharu wakati inapokutana na herufi mbili kasoro ba na mimu au vipi?
Zipi? Herufi mbili zipi?
Hapa sijapaelewa vizuri.
Unazijua herufi za Kiarabu?
Kwenye idhihari.
Unazijua herufi za Kiarabu?
Ya.
Herufi za Kiarabu zipo ngapi?
Ziko 30.
30, eh? 30 toa 2 na baki ngapi?
Ya. 28.
Kweli? Ah, hujaenda shule, hujaenda shule, hujaenda shule.
Zipo 28.
Okay. Kwa hiyo manake hizo herufi ambazo umesema zipo 30, si ndio eh?
28.
Idadi yoyote ambayo wewe unaijua kwa sababu kila mmoja ana idadi yake. Wewe idadi yako ndo hiyo, kuna mwingine atasema 45, kuna mwingine 52. Sawa eh? Kwa katika hizo idadi zako zote, yani wewe toa ba na mim, zilizobaki zote hizo ni idhar shafawia.
Okay.
Ushaelewa vizuri eh? Kwa hiyo herufi hata zikiwa 800, eh? Kama idadi yako wewe labda herufi zako wewe ni 200, herufi za Kiarabu 200.
Naam.
Wewe toa herufi mbili tu, alafu hizo zingine zote hizo zilizobaki hizo. Hizo inakuwa ni idhar mimu sakin. Kwa hiyo muda mwingine tunaweza tukaita idharu mimu sakin au tunaita idharu ashafawia. Why wamesema shafawia na kwa nini wengine wanaita mimu sakin? Kwa sababu hukumu inayotazamwa sana hapa ni mimu. Si unaelewa? Kwa sababu ukisema shafawia, shafawia hata ba unaweza ukaitamka kutoka katika mdomo wako. Ndio maana hawa ambao nimesomesha kutoka kwenye kitabu changu wamespecify, yani wameenda direct kwamba hii ni mimu. Hii ni mimu, kwa sababu hata ba pia unaweza ukaitamka kutoka katika lips zako za midomo, si ndio? Lakini hii wamekwenda kuspecify moja kwa moja. Kwa hiyo mtu anayesema ikhfa'u shafawia, idharu shafawia, wapo sawa. Anayesema mimu idghamu mimu sakin, ikhfa'u mimu sakin, wapo sawa. Kwa hiyo katika idharu shafawia ama idharu mimu sakin ni kwamba ondoa katika zile herufi zote 28 ama 30 unavyosema. Herufi kwanza za Kiarabu zipo 28, sio 30. 28 au 29. Wengine wanasema 28, lakini kimsingi zipo 28. Katika hizo herufi zote hizo 28, ondoa ba na mim, zilizobaki zote 26, hizo ni idharu shafawia au idharu mimu sakin. Mwingine mwenye swali? Kalla bal rana. Mwenye swali mwingine? Ala qulubihim ma kanu. Mwingine mwenye swali tofauti?
Ndio, swali langu nimepoteza. Niangalie.
Wewe nenda kalitafute kwenye nani? Porini, sio porini. Kalitafute porini.
Ehe, kuna swali
Karibu.
hapa umesema mim ama nun endapo itakuwa na sakin hapo unaiguna. Sivyo? Sasa kuna aya fulani hapa inasema
Rehema anajaribu kutafuta swali gumu ili nishindwe.
Kuna hii naomba niusomee, maana mimi nikisoma vile ulivyokuwa umeelezea naona kama naikosea. Wa idh i'tazaltumuhum. Sasa unasema kukiwa na mim ikiwa na sukun hapo unaika gunna, kumaanisha hapo unanung'unika kiasi. Wa idh i'tazaltumuhum
Endelea sana aya inayofuata.
wama ya'buduna illa.
No, umesahau wewe, pengine ulikuwa unafukuza simba.
Ai, hapana bwana.
Si ndo swali lako hilo?
Naam.
Swali lako si ndo hilo?
Ndio eh.
Ndio maana nakwambia umesahau, mimi nimeelezea hapa, wewe ulikuwa unafukuza simba huko porini.
Hebu
Nimesema hivi.
Lakini ustadhi siko.
Yeah, nimesema hivi. Katika hiyo sukuni chunga isiwe katika hukumu ya idharu. Sawa?
Oh yeah. Ndio.
Aha.
Chunga isiwe katika hukumu ile idhar. Kwa hiyo kwenye kitabu hawajaelezea, lakini mimi nikatoa maelezo ya kina ya ziada, nikasema kwamba endapo inapokuwa katika inapofuatiwa na katika zile hukumu za idhari mimu sakin, hapo huna haisomeki tena, haingii huna.
Sasa hii
Sawa sawa, eh?
kwa hivyo sawa sawa.
Mwingine mwenye swali lingine, wazee maswali jamani, usiogope. Kuna mwingine mwenye swali la ziada? Okay, mwenye swali la tofauti na mada ambayo tumeizungumza leo? Hakuna mwenye swali eh? Kwa hiyo ninatarajia sasa usomaji wetu uwe ni wenye mapambo, lakini pia uwe mzuri, wenye kuvutia, sawa sawa eh? Wenye melody.
Ustadh,
Yes.
Ustadh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadh wangu si amemsaki, nataka kujua hapo kuna hukumu gani kwenye hii Suratul Insani ya hii aya 30 hapo mwisho kabisa.
Hebu soma aya nisikie.
Hapa kuna Alima ni Hakima, hapo uliniambia kuna hiyo mimu iko na fata alafu iko na tanwini. Suratul Insani aya 30 hapo mwisho kabisa eh. Wanaambia niseke unapo nisome Alima Hakima, hapo ni hukumu gani? Sikuelewa vizuri.
Nilikwambia kwamba katika surati Insan aliman hakima sehemu gani? Yaani kwamba hebu elezea aya nishaiona.
Mwisho hiyo haya 30
Yaani elezea nilikuelezea vipi please?
ya uliniambia nisiweke nisiseme Alima Hakima siku
Oh, okay. Nafikiri nilitoa zoezi la idhhar, si ndio eh? Nilitoa zoezi la katika grupu mule kama unakumbuka eh? Kwa hiyo ukienda kusoma utajua kwa nini hatusemi hapa. Leo hili swali sikujibu, utaenda kujijibu kule kwenye audio inshallah. Sawa eh? Kwa hiyo hapa mimi sikujibu hapa.
ulitoa lini zoezi lipo mwalimu, sijalielewa. Ulitoa lini zoezi la hapa
Ya, nimetoa zoezi kwenye group
leo?
jana. Leo jana jamani. Jana eh? Ni jana au leo? Something like jana.
Jana.
Yeah, jana. Anti
Ana ustazi
haufuatilii message. Allah. Nataka kugombana ustadhi.
majukumu ustazi, saa nyingine majukumu.
Nataka kugombana ustadhi.
Sikumbuki zoezi ilikuwa lasemaje mwalimu, ama liko kwenye YouTube nitasikiza.
Ah, mna nimetuma voice tena ya kutosha ya kushiba. Nimetuma voice moja nzito hasa yenye dakika za kutosha. Allah, Allah, Allah.
Hapo
Eh?
mbona sikumbuki mimi hiyo.
Yeah. Anti Saida ataka kugombana na ustadhi wake. Habari zilizotufikia hivi punde. Kwa hiyo jitahidi, nenda kasikilize voice ile. Nafikiri swali lako utakwenda kulijibu katika lile zoezi nililotoa. Nimetoa zoezi na nimesema siku ya Juma ngapi jamani? Jumatano au Alhamis nimesema? Jumatano eh? Something kama Jumatano.
Jumatano.
Yeah, Jumatano. Kwa wote wanajua, wote wanajua. Ehe. Kwa hiyo insha Allah ujitahidi uenda kasikilize hii. Sasa swali silijibu leo, nataka nije kukujibu siku ya Jumatano insha Allahu taala. Tena wewe ndio utanipa majibu.
Sawa inshallah.
Yeah, cool.
Sawa ustadhi, inshallah, inshallah
Insha amin.
nitafuta.
Amin. Mwingine mwenye swali la tofauti na hilo, kama kuna mwingine na swali, lakini kama hakuna swali na
Shukrani sana. Ila ustadhi,
Naam, karibu.
Mimi nilikuwa nauliza katika sijda tilawa.
Katika
Maana pengine tukasoma tukafika kusujudu, lakini hatujui kusema nini. Wasujudu tu kama kusujudu ama kuna dua zake ambazo waweza kusoma katika.
Hebu rudia tena swali lako.
Katika sijida tilawa, katika yani sijida ya kisomo, yani mfano katika la tuti hapo mwisho, si lazima pengine ukishamaliza mtu asujudu. Sasa kule kusujudu ndio mtu anatakiwa aseme nini, ama sasa kama unaposwali?
Oh, wewe unazungumzia dua sijda tilawa. Eh?
Ndio.
Okay. Kuna dua maalum ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma Qur'ani. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu fi sujudi al-Qur'ani bil-layl sajada wajha lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kuna dua zipo nyingi ambazo kimsingi mtu anatakiwa aweze kuziomba pale. Allahumma aktub li biha indaka ajran wada anni biha wizran waj'alaha li indaka dhukhran wa taqabbalha minni kama taqabbalatha min ibadika min abdika Daud. Kwa zipo dua nyingi. Sasa sijajua, nitajitahidi niweze kuwatumia insha Allah. Yeah. Lakini pia wengine wanasema unaweza ukasema tu subhana rabbiyal a'la, yani the common, unasema the most common and simple, kwa maana kwamba ni zile dua ambazo rahisi za kwenye sijda. Unaweza ukasema subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la, unaweza ukasema hivyo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma Qur'ani anasoma baadhi ya dua zingine. Yeah.
Na ustadhi, kuna ulazima kusujudu au pengine
Ni wajibu, sio lazima. Sema lazima kwamba ukiacha unapata dhambi, ila ni wajibu, ni vizuri na ni vyema kusujudu. Right?
Tayeb.
Yeah. Mwingine mwenye swali ile ingine la tofauti? Kama hakuna mwenye swali basi insha Allah naomba tuweze kuishia hapa ndugu zangu katika imani. Kimsingi ninawashukuru sana, na kesho kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutakuwa na muhadhara ambao inshallah mimi ndiye ambaye nitakayeuongoza muhadhara. Mada ya kesho jamani, utakuja kujichagua mwenyewe kama wewe ni mwanamke. Yaani mada ya kesho wewe mwenyewe utakuja kujifanyia istifsal. Yaani utakuja kujitazama mwenyewe kwamba hivi ni mwanamke wa kuigwa kwa maana ni wa peponi ama wa motoni. Kesho hiyo. Sawa jamani? Kwa hiyo ni vyema ukaja kujijua kabisa mapema, alafu ukafanya maamuzi kwamba kwa hiyo hali iliyofikia mimi hapa ni shaharibu, natakiwa nifanye toba.
Mimi sitaingia YouTube MB.
Ingia darasani kawaida kama utashindwa YouTube.
Au wewe unasema utaifanyia YouTube?
YouTube na darasani pia itasikika. Tutakuwa darasani na tutakuwa YouTube.
Sanga itakuwa muda gani?
Itakuwa saa 1 na dakika 15 inshallah.
Inshallah, jazakallahu khair.
Amin. Inshallah ndugu zangu, nawashukuru sana na nawaombea kila lenye kheri. Allah subhanahu wa ta'ala awape tulizo na amani ya mioyo yenu, azipe furaha ndoa zenu na aujalie usiku wenu kuwa ni miongoni mwa siku bora sana sana katika ulimwengu huu wa dunia. Wakati wote ulikuwa nami, jina langu naitwa Ustadhi Abu Mahir Meleko, wa ila huna aqulu lakum subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isapia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Kuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwa hato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa.